Poa poa, inakuwaje kaka?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Umekuwa ni mtaalamu sana wa ngumi na ngumi zako watu wengi wakuwa wapenda kuziangalia na umekuwa ni bora unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine. Tukizungumzia pambano hili ambalo mara ya pili unajiuliza kukutana na Ibrahim Classic ambaye naye ni mpiganaji bora ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa upande wako umejiandaa vipi mheshimiwa?
Kikubwa cha kwanza mimi napendaga sana kumshukuru Mungu na kushukuru uongozi wangu kuniandaa kwenye fight kwa sababu Ibra anajulikana, Ibra anamjua na Ibra mimi mwenyewe nishakutana naye mara ya kwanza akapata matokeo.
Ndio.
Na mheshimu Ibrahim Classic kwa sababu ni bondia mzuri. Hapa Bongo hajapigwa kwa sababu ya sababu tu za kucheza cheza nyumbani na marefa kumbeba, ila kwa sababu sisi wote wa Tanzania, majaji, refari watende haki siku hiyo tarehe 26, kwa sababu vitu ambavyo nataka kuvifanya ni vya aibu kwake yeye. Nitampiga kama napiga begi tu gym. Safari hii kisasi ni haki na ni lazima nikilipe.
Ni lazima kisasi ukilipe. Una lipi la kuambia mashabiki wako la mwisho la kumalizia siku hiyo ya tarehe 26 ulingoni?
Najua mashabiki zangu hawana wasiwasi na mimi. Kikubwa tu nachowakumbusha wasisahau ile peni na daftari kuja kunoti vitu, kwa sababu nina vitu vingi sana vya kutoa burudani. Nampiga Ibra huku na nafurahisha Watanzania, ndio kitu ambacho wanachojivunia kutoka kwangu.
Tutegemee cherehani zikitoka kwa wingi.
Safari hii yani kama feni vile unavyoona anavyozunguka, Ibra ataoga ngumi nyingi yani.
Ndio. Nakubali sana.